Ambayo ni unabii wa Biblia ambao mnaona hapa nyuma ni church ambao tumesoma Biblia na tukaichora jinsi ilivyo. Kwa hivyo msije mkaona ya kwamba watu hawa ni waganga ama ni wachawi, bali ni watumishi, bali ni wachumba ambao wameweza kukabidhiwa ujumbe wa wakati. Mwalimu wangu 24:12, 24:42 kitabu cha Mathayo, alafu kisha tisa tuombe na tuanze ujumbe.
Na mwalimu,
24 Mathayo 24:42 ama soma 44.
pumzi ya Mungu inasema hivi, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari
Na iseme kwa sababu hiyo, maandiko yanatuambia kwamba kwa sababu hiyo sisi nasi
tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani
tujiweke tayari. Soma. Kwa sababu saa msio dhani mwana wa Adamu anafanyaje?
mwana wa Adamu waja.
Mwana wa Adamu yuwaja. Tuendelee.
Inazidi kusema hivi,
Inasemaje? 45.
inasema hivi, ni nani basi
Soma. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu?
yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
Ndiyo, mwenye akili. Mtumwa mwaminifu anawekwa juu ya nyumba ya bwana wake,
awape watu chakula cha wakati wake?
ati awape chakula cha wakati. Chakula hicho ambacho cha wakati ni gani? Yesu wakati alikuwa amebatizwa alienda katika jangwani, na baada ya siku 40 mjaribu alimkujia akamwambia ya kwamba wakati aliona Yesu ameona njaa, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yaweze kuwa mkate ili ya kwamba hule. Yesu alimjibu ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokao katika kinywa cha Bwana. Kwa hivyo inamaanisha chakula cha wakati ambao tunaenda kupata ni neno la Mungu, ni neno la Mungu, na neno hilo ndio tunatakaswa nalo, kwa sababu Yesu alisema katika kitabu cha Yohana 17:17 anasema uwatakaze kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Uwatakaze kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hivyo inamaanisha tunatakaswa katika kweli, tunatakaswa katika neno ili ya kwamba tuweze kukamilika. Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa mafundisho. Mwalimu wangu fika hapo. Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko
Niko pale mwalimu.
Anzia 15, anzia 15, anzia 15.
lenye pumzi la Mungu linafaa.
Inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Soma. Kila andiko ndio linafaa kwa mafundisho,
na kwa kuwaonya watu makosa yao
kwa kuwaonya watu makosa yao na kuongoza
na kwa kuongoza na kwa kuadhibisha katika haki,
na kuwadhibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu
ili mtu wa Mungu awe kamili.
awe kamili.
Kwa hivyo kama unataka wewe ukamilike mbele za Mungu na mbele na katika maisha yako, ili ya kwamba uweze kufanya maisha na matengenezo, ni ya kwamba lazima uangalie andiko. Andiko lenye kila pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, ni ili ya kwamba mtu wa Mungu aweze kuwa kamili na amekamilika mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaenda kuomba na kisha tuweze kuingisha fundisho. Timotheo wa kwanza 2:1 inasemaje?
Inasema hivi, kabla ya mambo yote
Inasema basi kabla ya mambo yote
nahitaji dua na sala na maombezi na shukrani ya watu wote.
anataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo kabla ya kufanya kitu chochote, Mungu anasema anahitaji dua, sala, maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Yaani maombi inafanya ndio kifunguo kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya safari yako na kwa ajili ya kufunga kwako na kwa ajili ya kulala kwako, ili ya kwamba uweze kupata maisha ya asubuhi unapoamka. Kwa hivyo tunaenda kuomba, tuitishe msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu atusaidie tunapoleta neno, na wewe msikilizaji aweze kutia masikio ya kiroho ya kwamba upate kuelewa. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu, na tunasema ni asante mfalme kwa ajili ya nafasi ya kipekee umeweza kutujalia maeneo hapa ya G.A.M kwa ajili ya neno lako mfalme. Najua kwamba mfalme kazini yako lazima ningetu umeweza kutuma kama wachumbe tu. Baba na Mungu wetu, tunaomba ili ya kwamba uweze kutusaidia neno lako mtakatifu, ukatuondolee uoga, ili ya kwamba ningetu tuweze kunena neno hili kwa ushujaa mfalme. Watu ambao ningetu wanasikiza, tusaidie ili ya kwamba ningetu tuweze kuelewa na maandiko, na zaidi yote mfalme tuweze kufanya mwisho na matengenezo kwa ajili ya ufalme wako. Tutumie tu kama chombo, na hata mnenaji anapoenda kusimama Mtumie kama chombo mkononi mwako Mfalme, sauti yako ikasikike, naye baraka zako akazishushe Mfalme, kachitulia utukufu kwa kuwa ni wako na hata milele. Ni katika jina la Kristo aliye mkombozi tumeomba, amen. Mwalimu wangu, katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo 24, katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 3, Yesu alikuwa amekaa katika mlima wa Mzeituni. Wanafunzi wake wakamkujia wakamuuliza, je, tuambie mambo haya yatakuwa lini na ni nini mwisho wa dunia na ni nini dalili ya kuja kwako? Yesu alianza kuambia kwamba angalia mtu asiwadanganye. Kwa hivyo kitu cha kwanza Yesu alinyonya kwa ajili ya kudanganywa, kwa ajili ya kudanganywa. Baadaye ukaposoma mstari wa 14 inasema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwenguni mote, ili ya kwamba aweze kuwa ni ushuhuda katika mataifa yote. Na 15 akakutuma katika kitabu kimebeba ujumbe wa wakati wetu ama nyakati zetu na mahali tunaelekea. Akakwambia kwamba 15 24 Mathayo 15 nasema tena hapo mtakapoliona lile chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, limesimama katika utakatifu, asomaye alilo neno la nabii Danieli, asomaye na fahamu. Kwa hivyo Yesu ameweza kutuma katika kitabu cha Danieli tuweze kujua kwamba ni nyakati gani tunaishi. Mwalimu wangu, ni kwa nini Yesu anakutuma katika kitabu cha Danieli?
Na mwalimu,
Danieli 2:27 na 28, mwalimu anapokaribia soma.
inasema, lakini yuko Mungu mbinguni
Inasema lakini kuna Mungu mbinguni.
afunuaye siri.
Soma 27.
Inasema pumzi ya Mungu.
Inasemaje? Hey.
Danieli akajibu mbele ya mfalme
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasemaje?
akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme,
Ile siri ambayo Nebukadneza aliuliza, wenye hekima
wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunue siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
na wawezi kufunulia mfalme, wala wachawi wala waganga, ndiyo. Lakini kuna Mungu mbinguni anafunua siri, ndiyo. Amemjulisha mfalme Nebukadneza.
mambo yatakao kuwa siku za mwisho,
Kumbe mfalme Nebukadneza alijulishwa mambo yatakayokuwa siku, na ndio maana Yesu anakuja na kuambia nendeni mkasoma kitabu cha Danieli.
za mwisho.
Kitabu cha Danieli kinafunuliwa na kitabu inaitwa Revelation. Yaani Danieli, kitabu cha kwanza katika Biblia kinaitwa Mwanzo, lakini kitabu cha mwisho hakichaitwa mwisho, bali kimeitwa Ufunuo. Ufunuo unakusaidia kufunua kitabu cha Danieli. Kwa maana Danieli aliambiwa, hey Danieli, funga kitabu hicho ukakitie muhuri mpaka siku za mwisho ndio kitakapofunguliwa. Siku ambazo tuko hapa na mwalimu wangu, naomba ili ya kwamba uweze kukaribia kwa ajili kutupeleka katika kitabu kipindi cha unabii wa Biblia jioni ya leo. Mwalimu wangu, karibia na ubarikiwe sana.
Haya, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena kwa sababu ya kutupatia hiyo nafasi katika maeneo haya ya G.A.M ili watu wakaweze kupata ujumbe wa wakati, kwa sababu wakati wa mwanadamu kukaa katika hii dunia umefika mwisho. Ni vile watu hawana habari ni nini ambacho kinaendelea. Sasa kwanza mimi kabla sijaanza, kile kitu ambacho mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu ni kwamba kila mwanadamu katika hii dunia, awe anaabudu Jumapili, awe anaabudu Jumamosi, awe ni Muislamu anaabudu siku ya Ijumaa, ama kuna wengine wanaabudu siku zote, ama wengine wanasema hakuna Mungu, ama wewe ni Parian, ama wewe ni Krishna, ama wewe ni Mbuda. Hawa watu wote ukiwauliza wanathibitisha ndani ya mioyo yao ya kwamba kuna Mungu. Kila mtu anajua vizuri kabisa ndani ya roho yake ya kwamba kuna Mungu. Lakini kama kuna kitu ambacho kimeweza kupika watu chenga ni kwamba Mungu ambaye anafaa kuabudiwa, Mungu wa ukweli ni nani? Hiyo ndio changamoto na shida na balaa katika historia tunayokaa. Wanadamu wanafaa kufahamu ya kwamba yule Mungu ambaye aliumba Wanadamu ni mmoja tu. Yule Mungu ambaye aliumba Muislamu, Mungu ambaye aliumba Wasabato, Mungu ambaye aliumba Sunday worshipers ni mmoja. Lakini yule Mungu ambaye watu wanaoabudu siku ya Jumapili ni Mungu tofauti, si Mungu wa ukweli. Na yule Mungu ambaye Waislamu wanaabudu si Mungu wa ukweli. Na yule Mungu ambaye Wahindi wanaabudu si Mungu wa ukweli. Je, Mungu wa ukweli, Mungu wa ukweli ambaye aliumba wanadamu wote, akaumba dunia, akaumba nchi, akaumba na bahari, anasemaje? Kwanza, hakuna kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kama kupata uzima wa milele. Ndio maana hata ukimuuliza mwizi kama anatamani kupata uzima wa milele, hatakwambia ya kwamba anataka. Uwe rafiki. Kila mtu katika historia ya dunia anatamani kupata uzima wa milele. Tatizo limekuja ni njia gani ambayo mtu anafaa kutumia ili kupata huo uzima wa milele? Kwa sababu njia za mwanadamu kutumia ili akaweze kupata uzima wa milele ni mingi. Ndio naona wengine wakitafutana na uzima wa milele waliamua kuchukua njia ya Sunday, na wanafikiria ya kwamba wanasema ukweli. Na wengine wakitafuta njia ya uzima wakaamua kumtafuta siku ya Jumanne, na wengine wakaamua kumtafuta siku ya Ijumaa. Hizo zote ni njia, lakini je, ni njia gani ambayo ni halisi nafaa kufikisha mtu katika uzima wa milele? Ni njia gani ambayo inafaa kufikisha mtu katika uzima wa milele? Mwalimu wangu, hebu kwanza nisaidie 17:3 kitabu cha Yohana.
Inauliza njia gani imfikishe mwanadamu katika njia ya uzima wa milele? Mwalimu wangu, 14, soma 14:6. 14:6. 14:6 kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hivyo njia pekee yake ambayo tunafuata ni njia ya Yesu Kristo. Je, Yesu Kristo alikuwa anafuata njia gani? Sasa soma hiyo 17:3 kitabu cha Yohana. 17:3 kitabu cha Yohana. Ili ya kwamba upate uzima wa milele lazima ushike hiyo. Lazima ujue hiyo. Yesu anawaambiaje?
17:3 kitabu cha Yohana, maandiko yanasema, na uzima wa milele ndio huu,
Soma. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli wa pekee wa Biblia. Mungu wa kweli wa pekee, Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Yesu Kristo kama njia na Mungu kama uzima wa milele. Kwa hivyo unajua Mungu wa kweli wa pekee na kisha unapata uzima wa milele na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu huyo. Na Mungu huyo. Kwa hivyo watu wengi siku hizi wamejua, wanasema kwamba Mungu ni moja katika utatu. Mungu ni moja katika utatu. Kisha wakakwambia utatu inasemaje? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ambayo ukiangalia ndani ya Biblia hakuna andiko ambayo inathibitisha kwamba Mungu ni moja katika utatu. Mungu ni moja katika utatu. Je, sasa tunauliza Mungu wa kweli wa pekee wa kweli wa Biblia ni nani? Na Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake wa 6. Inasema hivi, seme na yaseme.
Maandiko yanasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Lakini kwetu sisi Mungu ni moja tu.
aliye Baba, aliye Baba, hapana, aliye Baba, hapana,
Ati Baba, Mwana na Roho. Soma vizuri. Baba na Mwana na Roho. Biblia inasema ya kwamba Mungu mmoja katika ndani ya Biblia ni Mungu mmoja aliye Baba. Mungu mmoja katika Biblia ni Mungu mmoja aliye Baba. Soma. Endelea.
Ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba na vitu vyote vimetokana kwake, Na sisi tunaishi kwake, na kuna Bwana mmoja.
nasi tunaishi Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Ati nini?
Yesu Kristo.
Hakuna Bwana mmoja, Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo si Mungu mwenza wa Mungu, si Mungu mwenza wa Mungu, bali ni Bwana wa Mungu. Akiwa kama Bwana wa Mungu, yeye ni nani kwa Mungu? Yeye ni nani kwa Mungu? 3:16 kitabu cha Yohana, na kwamba jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu mpaka akamtuma mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hivyo inamaanisha Yesu Kristo akiwa Bwana anakuwa ni mwana wa Mungu, anakuwa ni mwana wa Mungu, si Mungu mwenza wa Mungu, si Mungu mwenza katika Mungu huyo. Kwa hivyo tunajua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na hiyo ndiyo imani, na hiyo ndiyo imani, kwa sababu Yesu ni neno na neno ndio hili tunasoma. Kwa hivyo injili ni Yesu, injili ni Yesu. Nipe 7, nipe 8:38, nipe 8:38, 8:38, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 8:37 mpaka 38.
37 na
7.
Hey,
Maandiko yanasema
na yaseme
Filipo akasema,
sawa, ende soma. Filipo akasema, Filipo towashi mmoja alikuwa anasafiri. Unaposoma hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 8 ukianzia 20 ama ukianzia hapo, inakwambia kwamba towashi alikuwa anasafiri, lakini akawa anasoma Biblia, akawa anasoma kitabu cha Isaya. Wakati alikuwa anasoma Isaya 53, alisoma ati alipigwa, alikuwa amenyamaza, akapigwa ni kama kondoo apelekwe machinjoni. Kwa hivyo akaanza kujiuliza, je, sasa huyu ni nani anaongelewa hapa? Sasa Filipo alifanyaje?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akasemaje? Ukiamini kwa moyo wako wote, ndio.
inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba
Akajibu akanena. Towashi anajibu kwa Filipo anasema, naamini
Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
ya kwamba Yesu Kristo ni mwana.
Wa Mungu.
Baada ya kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, nini ilifanyika? Soma.
Kaamuru lile gari
Filipo akaamuru gari lisimame,
lisimame.
mtu
Wakateremka wote
wakateremka wote majini.
wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza
Ndio Filipo na yule towashi akamfanyaje? Kwa hivyo aliamini ya kwamba Yesu ni mwana.
wa Mungu.
Kwa hivyo baada ya kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ndio injili alikuwa amehubiriwa kwake. Akaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na akaingia akabatizwa. Kwa hivyo injili ambayo ilikuwa inahubiriwa ndani ya Biblia ni neno. Je, sasa tunauliza kwamba nyakati ambazo tunaishi, Mungu atachua hata katika giza, lakini ameanza kutupa nuru ya kipekee. Na hata maandiko yanasema ya kwamba tukesha tukiomba ya kwamba tujui siku ile inakuja lini, lakini wakati unapokuwa ukiomba, Mungu anakufunulia nuru ya kipekee. Na nuru hiyo ni gani? Petero wa kwanza 2, Petero wa pili 1:19. Petero wa pili na aseme,
Maandiko yanasema, nasi tuna lile neno la unabii
nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aayo kwenye giza, ndiyo
wafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
mpaka kutakapopambazuka,
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
mpaka nyota ya asubuhi kushuka mioyoni mwenu.
Mioyoni mwenu.
Tukauliza, je, nyota ya asubuhi ni nani? Tukasoma kitabu cha Ufunuo 22:16, 22:16. Yesu anasemaje?
16 Ufunuo 22:16.
22:16 kitabu cha Ufunuo yanasemaje?
Maandiko yanasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa.
katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina
Yeye Yesu ndiye aliye shina na mzao wa Daudi,
na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kwa hivyo inamaanisha unabii ambayo nuru ambayo tuliopewa ni Yesu Kristo. Unapoangalia mahali hapa, unaona sanamu ama unaona mfano wa maandiko ambayo Yesu Mungu alikuwa amempea Nebukadneza katika ndoto. Lakini chini hapa kabisa kabisa Baada ya kuota ndoto hii na baada ya kutafsiriwa ndoto hii ni nini maana yake, tukapata kwamba ni falme nne zitakazotawala katika historia ya dunia. Na baada ya hizo historia nne ama baada ya hizo falme nne, kuna ufalme wa tano ulikuwa unafananishwa na jiwe, na tukauliza, je, jiwe hilo ni nani ndani ya Biblia? Tukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, Matendo ya Mitume 4:12, tukapata ya kwamba Yesu ndiyo jiwe. Yesu ndiyo jiwe. Kwa hivyo baada ya kuhubiri Injili falme zote, mwishowe tunapata kwamba ni ufalme wa Yesu utakaosimamishwa kupitia ni ufalme wa Mungu unasimamishwa katika mkono wa mwanae Yesu Kristo, utakuwa ni ufalme wa milele. Na kwa sababu tunaingia katika unabii na masaa, wacha mwalimu akaribie na apate kuwaingiza katika kipindi cha unabii wa Biblia.
Asante, asante mwalimu wangu. Nilikuwa nimeshatangulia kusema ya kwamba kila mtu duniani anatamani kupata uzima wa milele, lakini kila njia ambayo watu wameweza kuchagua, watu wengine watashangaa sana ikiwafikisha jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua njia ya ukweli. Mwalimu, hebu nisaidie 14 mstari wa 3 kitabu cha Yohana chapter 14 verse 3, the book of John.
14:3 maandiko yanasema,
Njia ni mingi sana duniani ambazo watu wanafuata, lakini je, yule ambaye anatamani kupata uzima wa milele ambao ni wa ukweli anafaa kutumia njia gani? Soma andiko.
mstari wa 3
Sasa mstari wa 3.
maandiko yanasema 14 mstari wa 3 inasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ehe. Ehe. Twende. Ehe. Twende.
Nami niendako waijua njia.
Twende.
Mstari wa 5 Tomasi.
Anza upya mwalimu.
Mstari wa 3 inasema, basi mimi
Inasemaje? Yesu Kristo anasema ya kwamba basi
nikienda na kuandalia mahali,
mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo.
Twende.
Na niendako
Na mimi mahali ambapo ninaenda Yesu Kristo, mnaijua njia.
waijua njia. Mstari wa 5 inasema, Tomaso akamwambia,
Inasemaje? Tomaso akamuuliza Yesu Kristo, Bwana,
Bwana, sisi hatujui uendako,
sisi hatujui uendako, nasi tutaijuaje njia?
nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia,
Yesu Kristo akajibu Tomaso akamwambiaje?
mimi ndimi njia
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haezi akaja kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
bila kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuna shortcut ya kupitia uzima wa milele isipokuwa tu kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwana halisi wa Mungu. Ndio maana anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akafika kwa Baba bila kutumia Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuna njia ingine ambayo inaweza kufikisha mtu katika uzima wa milele isipokuwa kutumia njia ya ukweli ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo nilikuwa nimeshatangulia kusema ya kwamba watu wanaenda makanisani, kila mtu ako na dhehebu lake, na hawa watu wote wanaamini ya kwamba kuna Mungu, lakini njia ambayo kila mwanadamu anatumia kupata uzima wa milele ni tofauti. Ndio naona nikasema hivi, yule Mungu ambaye aliumba Wahindi ni huyo huyo ambaye aliumba Muislamu, ni huyo huyo ambaye aliumba mtu wa Sunday, ni huyo huyo ambaye aliumba wale ambao wanaabudu siku ya Jumamosi. Lakini yule Mungu ambaye Wahindi wanaabudu na yule Mungu ambaye Waislamu wanaabudu na yule Mungu ambaye Wasabato wanaabudu na yule Mungu ambaye watu wa Sunday wanaabudu ni Mungu tofauti. Hawezi akawa Mungu mmoja. Kama angekuwa ni Mungu mmoja, watu wote wangeisha msikitini. Kama wanaabudu Mungu mmoja, watu wote wangekuwa Wasabato. Wangekaa chini watafakari katika Biblia na wote waamue ya kwamba tutakuwa tunaenda mahali fulani. Lakini shida ilitokea wapi? Ukiangalia katika hii chati yetu, hapa ndipo kuna balaa. Hii ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 12 mstari wa 9, mwalimu wangu, Hebu soma Biblia inasema, lakini kabla hujafika hapo, yule ambaye ameleta ibada tofauti katika dunia mpaka watu wameweza kugawanyikana, watu wote wanatumia Biblia wakitafuta njia ya ukweli ya uzima wa milele, lakini hiyo Biblia imeweza kuleta mgawanyiko mkubwa, watu hawawezi kuelewana. Ndio unaona watu wengine wanapatizwa ubatizo mbalimbali, lakini wote wanatumia Biblia. Kuna wale ambao wanang'olewa meno, wanasema ya kwamba tumebatizwa.
Lakini anaruka
Kuna wale ambao wanang'olewa makucha, wanasema ya kwamba hiyo ndio ubatizo ya kweli. Kuna wale ambao wanaruka moto, wanasema ya kwamba hiyo ndio ubatizo wa ukweli. Kuna wengine wanapatizwa kwa mawingu, wanasema hiyo ndio ubatizo wa ukweli. Kuna wengine wananyunyuziwa maji kwa kichwa kama Wakatoliki, wanasema ya kwamba hiyo ndio ubatizo wa kweli. Kuna wengine wanasamishwa ndani ya maji, wanaamini ya kwamba hiyo ndio ubatizo wa kweli. Wengine pasta wa anakunywa maji korokoro mbili ama ndoo mbili, alafu anapanda muti anasusulia washirika, anasema ya kwamba amewabatiza. Na hawa watu wote wanatumia Biblia. Swali, shida ilitokea wapi? Huyu mnyama ambaye unamuona hapa ndiye ambaye ameweza kuleta tofauti kubwa sana katika dunia, na atahakikisha ya kwamba wale ambao watapata huo uzima wa milele ni wachache. Kwa nini, mwalimu wangu? Hebu nisaidie kitu kwanza, kitabu cha Isaya. Isaya 14, nipatie fungu ni lile la 12, uone mahali penye shida ilitokea. Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasemaje?
Isaya 14.
Shida imeweza kutokea katika dunia, watu wameweza kutawanyikana, hawawezi wakaelewana katika mambo ya imani. Biblia inasemaje?
Nasema kusoma ngapi mwalimu?
14 fungu la 12, kitabu ni kile cha Isaya.
14:12. Maandiko yanasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
Inasemaje? Hebu anza na kitabu gani? Hiyo unasoma ni Isaya.
Isaya
Isaiah 2:14
Nisaidie kwanza Ezekieli 14:12. Tuanze na Ezekieli nzuri. 28:12.
28.
20, chapter 28 verse 12. Alafu ndio turudi Isaya. Uone mahali penye balaa ilitokea.
28:12.
Yes.
Inaitwa the Great Controversy. Na watu hawatawahi uelewana katika mambo ya imani mpaka wakati ambapo historia ya dunia itaweza kufungwa, wale ambao wanaingia katika uzima wa milele waingie, na wale ambao wataingia katika ziwa la jehanamu wakaweze kuingia.
Madam.
Watu hawawezi wakaelewana. Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasemaje?
28 mstari wa 14 kitabu ya Ezekieli, maandiko yanasema wewe ulikuwa kerubi
Hey, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, twende nami nalikuweka
mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami naliweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu
hata ukawa katika mlima wangu mtakatifu wa Mungu, twende.
wa Mungu. Umetembea huko na huko
Biblia inasema ya kwamba shetani alikuwa anatembea huku na huko kati ya mawe ya moto, twende.
kati ya mawe ya moto, kuwa mkamilifu
Alikuwa mkamilifu katika njia zake.
katika njia zako
Shetani alikuwa mkamilifu kabisa.
tangu siku ile ulipoumbwa,
Tangu ile siku ambayo shetani aliumbwa alikuwa mkamilifu kabisa katika njia zake, twende.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Hata uovu ulipoonekana ndani yake. Swali ni uovu gani ulipoonekana ndani ya shetani mpaka ikasemekana ya kwamba sasa hataweza kukaa katika ufalme wa Mungu? Umefika Isaya
Isaya
ngapi?
14 mstari wa 12.
14 mstari ni ule wa 12. Soma andiko yanasemaje?
Maandiko yanasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Yule Mungu ambaye watu wa Sunday wanaabudu na Waislamu na wale ambao wanafanya ibada siku ya Jumamosi ni Mungu tofauti, si Mungu mmoja ambaye aliumba mbingu na nchi. Sikia maandiko.
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Sasa shetani baada ya uovu kuonekana ndani yake, Biblia inasema ya kwamba jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
ewe uliyewaangusha mataifa. Kenya imeangushwa na huyo mtu, Tanzania imeangushwa na huyo, Amerika imeangushwa na huyo, Lesotho imeangushwa na huyo. Hakuna taifa ambalo linaweza kusimama imara mbele ya huyu mnyama. Tuende.
Mstari wa 13 inasema
Na hii ndio habari ambayo imeweza kupika chenga mawachungaji wengi. Hawawezi wakafundisha hii, watafundishwaje? Na Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho watatokea makristo wa uongo. Mtu ameenda kanisani tangu asaliwe, lakini hajawahi somewa Kitabu cha Ufunuo Yohana 12 mstari wa 9, akaelewa ni nini ambacho kinaendelea katika nchi ya Kenya. Soma andiko
Mstari wa 13 maandiko yanasema,
mstari wa 13. Barikiwa mwalimu.
nawe ulisema moyoni mwako,
Naye shetani kumbe alikuwa amesema moyoni mwake, akasemaje?
nitapanda mpaka mbinguni,
Kumbe shetani ajenda yake ya kwanza kabla afukuzwe kutoka mbinguni alisema ya kwamba
Nitapanda mpaka
nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa makutano.
nami nitaketi katika mlima wa mkutano. Tuende, si usome mwalimu, ama ulikuwa unapika kwa kichwa?
Ndio nasoma Haya, ilikuwa imeenda. Haya, mlima wa makutano katika pande za mwisho
Hey, katika pande za mwisho za nchi za kaskazini, twende.
za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Shetani akasema ya kwamba nitapanda kupita viimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu.
Kumbe shetani ajenda yake ni kwamba alikuwa anataka kufanana na Mwenyezi Mungu. Sasa swali, baada ya kukuwa na hayo mawazo, nini ambacho kilifanyika? Mwalimu wangu umefika 12:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio
Mungu alisema enough is enough.
Yohana 12:7.
Huwezi kukaa katika huu ufalme wangu wa mbinguni.
12:7.
Teremuka utoke hapa uelekee kule Kenya ama katika dunia. Soma andiko.
12:7 maandiko yanasema,
Tunaangalia mahali ambapo shida imeingilia. Mbona watu wanaenda makanisani na hawawezi wakaelewana? Soma
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7 maandiko yanasema, kulikuwa na vita mbinguni,
mstari wa 7, nzuri hiyo. Sasa ilibidi baada ya shetani kusema ya kwamba atafanana na Mwenyezi Mungu, ilibidi vita vitokee mbinguni. Tuende
Mikaeli na malaika zake.
yule Mikaeli, na tunapoongelea kuhusu Mikaeli tunaongelea kuhusu Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye ni kiongozi wa vikosi vya vita. Eti kulifanyaje? Kulitokea vita mbinguni.
Kulitokea vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake
Si usome. Mikaeli pamoja na malaika zake wakapikana na huyu joka shetani.
wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao
Huyu joka naye pamoja na malaika zake, kwa sababu alikuwa ametanganya the third of the heaven angels mpaka wakamwamini. Vile ametanganya makanisa ya Sunday na Waislamu wote wameamua kufuatana na shetani, lakini hawana habari. Soma andiko.
pamoja na malaika zake.
Pamoja na malaika zake.
Mstari wa 8, nao hawakushinda,
Na Biblia inasema ya kwamba shetani pamoja na malaika zake hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Twende.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Kumbe kazi yake ni kutanganya ulimwengu mzima. Ndio naona ametanganya taifa la Kenya, Tanzania, Uganda, Southern Sudan, yote yameweza kutanganywa na yeye mpaka wamewaletea ndoa ya jinsia moja.
Ethiopia.
Saa hii mwanaume akitaka kuunganishwa na mwanaume, pasta akatae, anampeleka kotini na pasta anashikwa, anafungwa 12 years. Mbona umekataa kuunganisha ndoa ya jinsia moja? Unaona mahali penye kuishi na shida imetokea. Na wale ambao wanapitisha hiyo sheria ni wale ambao ni viongozi wa makanisa ambao wanahubiria watu ya kwamba kuna uzima wa milele, ndio ambao wanapitisha ndoa ya jinsia moja. Shida na balaa imeingia katika makanisa. Soma.
akatupwa hata nchi,
Akatupwa mpaka wapi?
hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Mpaka nchi. Twende. Na malaika zake wakatupwa na yeye.
Ndio
Sasa shetani kila ambacho alifanya, kwa sababu alikuwa anataka kufanana na Mwenyezi Mungu, alisema ya kwamba kwa sababu wewe Mungu unataka kuabudiwa wewe peke yako pamoja na mwanao Yesu Kristo, hata mimi ninaenda kuanzisha makanisa duniani na niambie mapasta watanganye washirika wao ili waingie ndani ya makanisa kuniabudu, wakifikiria ya kwamba wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu, tunaongea maneno ya uongo ama imeandikwa ndani ya Biblia?
imeandikwa ndani ya Biblia.
Wathesalonike wa pili 2 mpaka mstari wa 9. Soma andiko. Shetani alisema hata mimi naenda kufungua makanisa duniani na nikae pale ili watu wanapokuja kuniabudu, ili watu wanapoleta sadaka kanisani, ili watu wanapoleta fungu la kumi kanisani, wafikiria kwamba wanamtolea Mwenyezi Mungu, kumbe ni mimi ambaye wananitolea. Soma andiko 2:2 Wathesalonike wa pili inasemaje?
2:2 nasema
Si usome mwalimu masaa.
lakini tukiishi kuteswa kwanza, Mstari wa 4 maandiko yanasema, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana Injili.
Hebu soma mstari wa 4. Hiyo ni Wathesalonike wa pili 2.
Ndio mwalimu. Yeah.
2:7.
Anzia mstari wa 7.
2:7.
Mstari wa 7 maandiko yanasema, bali tulikuwa wapole katikati yenu.
Sio hiyo, sio
Hiyo ni mstari wa 7.
Ndio.
hiyo, sio hiyo, sio hiyo.
Hebu anza mstari wa 3 tuone.
Wathesalonike wa kwanza. Ako Wathesalonike wa kwanza. Mwambie angalie mbili. Ya pili, ako ya kwanza.
Mwalimu unasoma wapi? Wathesalonike wa pili.
Sawa. Mstari wa pili inasema kwamba msifadhaishwe
Biblia inasema ya kwamba msifadhaishwe upesi
hata kuiacha nia yenu,
hata kuiacha nia yenu,
wala msishitushwe
wala msisitushwe kwa roho.
kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu,
Twende. Wala kwa waraka unaodhaniwa ya kwamba umetoka kwetu,
na kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Ndio unaona wa mapasta wengine wanaambia washirika wao ya kwamba Yesu Kristo alisharudi. Soma andiko inasemaje?
Mstari wa 3 unasema, mtu awaye yote asiwadanganye,
Enyi wanadamu, mtu awaye yote. Si umetoka kanisani wewe?
ndio,
Si umetoka kanisani? Biblia inasema ya kwamba mtu awaye yote, hata pasta wako, hata bishop wako asiwahi kukutanganya. Kwa nini?
kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu,
Kwa njia yoyote. Maana haichi kwanza, lazima uche kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu
ajiinuaye nafsi yake
ya kila kiitwacho Mungu
juu ya kila kiitwache Mungu.
ama kuabudiwa,
Yaani kama wewe unaendanga kanisani siku ya Sunday, huyo ndiye Mungu wako. Kama wewe unafanya ibada siku ya Ijumaa, huyo ndiye Mungu wako. Kama wewe ni Mbuda, huyo ndiye Mungu wako. Soma andiko.
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Shetani alisema ya kwamba mimi ninaenda kuanzisha makanisa duniani na nikae ndani ya makanisa ili nifanyeje?
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Shetani kitu ya kwanza baada ya kufungua makanisa duniani, anakaa ndani ili akaweze kuabudiwa, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Soma inasemaje?
Mstari wa 5 nasema, je, kumbuki kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi?
Hey, unaona mahali penye shida imetokea.
Ndio.
Kwa hivyo shetani baada ya kufukuzwa mbinguni ili akaweze kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu, lazima akaweze kuanzisha ibada yake duniani na afungue makanisa ili watu wanapoelekea pale ndani kufanya ibada wafikiria kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu, kumbe si Mungu ambaye wanaabudu. Ndio unaona makanisa imekuwa mingi kuliko njugu na yote hayawezi yakaelewana. Chukua bishop, chukua padri, chukua father, wote wakalishe mahali pamoja, uweke topic, Mungu wa ukweli ni nani? Usikie vituko. Na wote wanatumia Biblia moja. Weka topic, ubatizo wa kweli ni gani? Uone maajabu. Na wote wanajidai ya kwamba wao ni mapasta, lakini mahali shida iko wapi? Mwalimu wangu, hebu nisaidie Ezekieli 13.
Ndio.
Ezekieli 13 anzia fungu la kwanza. Angalia mahali penye shida imetokea. Si kila mtu ambaye anashika Biblia na kufundisha katika historia ya dunia ambaye ameweza kutumwa na Mungu. Wengine wanaenda mpaka Mombasa kurudishiwa nyota. Wapi andiko, nabii ama mtume ama Yesu Kristo ambaye ameshawahi rudisha watu nyota? Otoa andiko, hakuna. Unajua Mackenzie aliambia watu mkifunga mpaka mkufe mtapata uzima wa milele. Na kwa sababu watu hawakumuuliza pastor, wapi andiko ndani ya Biblia ya kwamba mtu akifunga mpaka akufe anapata uzima wa milele? Hawakumuuliza. Silipiti wakufe. Na hata washirika wa leo kama wangekuwa wanapenda Mwenyezi Mungu wangewauliza pastor, wapi andiko kutoka kwa Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo Yohana, Jumapili ni siku ya ibada, akutolee kunyesha mvua ya makunguru?
Hakuna mwalimu.
Hakuna, haliwezi likapatikana. Lakini watu ni kutoa tu sadaka fungu la 10, wanafikiria kwamba watapata uzima wa milele. Shida iko wapi? Je, watu wote wanaohubiri walitumwa na Mwenyezi Mungu? Soma andiko Ezekieli 13 fungu ni lile la kwanza.
Ezekieli 13 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, kisha neno la Bwana likanijia
Soma. Kisha neno la Bwana likamujia Ezekieli kusemaje?
kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, waambie
Mwanadamu, Ehe, wanaotabiri. Na si hapa G.A.M kuna mapasta, si wanazunguka na vikombe wakikusanya pesa, tupatie mbao 10 pop baada ya kuhubiri.
ndio, ndio, ndio
Si wanasema ya kwamba wametumwa na Mwenyezi Mungu?
kabisa.
Naye Ezekiel akasema ya kwamba neno la Mungu lilimjia likasemaje?
Waambie wanaotabiri
Uambie hao watu mapasta ambao wanazunguka hapa G.A.M, uambiaje? Wanaotabiri kwa mioyo.
kwa mioyo yao wenyewe,
Kumbe kuna watu katika dunia hii wanatabiri
mioyo yao wenyewe.
Mioyo yao.
kwa mioyo yao wenyewe. Soma andiko,
Lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana.
Bwana Mungu asema,
Bwana Mungu anasemaje?
ole wao manabii wajinga
Ole wao mapasta wa G.A.M na Mukuru kwa Njenga na Pipeline. Mungu anasemaje?
wanaoifuata roho yao wenyewe,
Wanaoifuata roho yao wenyewe,
wala hawakuona neno lolote
wala hawakuona neno lolote.
lolote. Ee Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa.
E Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa.
Mstari wa 5, hamukupanda kwenda mahali palipobomolewa, wala hamkutengenezea nyumba ya Israeli boma.
Soma andiko. Ehe, weka breki mwalimu wangu. Kwa hivyo si kila mtu ambaye anazunguka na Biblia na kufundisha ametumwa na Mwenyezi Mungu. Wengine ni umbwa mwitu, kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba watu wameweza kufika katika ziwa la Jehanamu. Sasa mwalimu wangu, tulikuwa hapa, shida ilitokea hapa. Shetani akasema ya kwamba hata mimi nataka kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu. Na kumbe shetani alikasirika wakati ambapo alihusisha mwanawe katika hali ya uumba.
Uumbaji
Soma haraka haraka 1:26, kitabu ni cha Mwanzo.
1:26.
Angalia kile ambacho kilimkasirisha shetani. Mungu alimuhusisha mwanawe na watu wengine wanasema Yesu Kristo si mwana wa Mungu, ni Mungu mwenza. Shida na balaa katika makanisa ya leo. 1:26 kitabu ni cha Mwanzo.
Mwanzo 1:26 maandiko yanasema, Mungu akasema,
Inasemaje? Mwenyezi Mungu alisema, sikia.
na tumfanye mtu,
Na unajua wewe umepotea kwa sababu husomi Biblia. Wewe unangojea pasta kusomea Biblia. Soma andiko.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu alimwambia mwanawe Yesu Kristo, na tumufanye mwanadamu kwa mfano wetu. Hilo jambo ambalo likasirisha shetani. Ikapita vita vitokee mbinguni mpaka shetani akarushwa katika nchi. Unaona mahali penye kuna shida. Sasa mwalimu wangu, tunaingia katika historia ya dunia. Na kama hujui kitu ambacho kinaitwa Bible prophecy, unabii wa Biblia, wewe tu ni kanyaka tuende ndani ya kanisa. Wewe ni kanyaka tuende. Kwa sababu mtu ambaye hawezi akaelewa unabii wa Biblia, huyo mtu ako na shida na taabu. Mwalimu wangu, 7:1 kitabu cha Danieli, kwa sababu ya muda.
Ndio. Danieli 7:1 maandiko yanasema,
Sikia, ningekuwa wewe ningetafuta karatasi na kalamu niandike, lakini kwa sababu shetani ni mchanja, anajua ya kwamba ukifika kwa nyumba utafanya Bible study. Sasa nikusikiza tu, ukifika pale mbele utakuwa umeshasahau. Soma andiko.
Danieli 7:1 maandiko yanasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli.
Inasemaje? Na hii hata uende kanisani 70 years, hakuna pastor atawahi kukufundisha hii. Na si ni ukweli?
Kweli.
Wameshawahi somewa hii.
Hapana.
Wanasemanga ni mashetani.
Na si hata wale wanapita pale wanasema ya kwamba bwana mnafundisha mashetani.
Ni kweli.
Unajua pale unajua juzi nilikuwa pale Mukuru kwa Njenga, mwingine akasema ya kwamba mbona mnafundisha mambo ya shetani.
Ndio.
Sasa sikia kama hii ni mashetani. Na useme kama ni sisi tumeandika hii. Si ni Biblia mwalimu wangu?
Ndio mwalimu.
Unasoma Biblia makaseti.
Ni Biblia mwalimu.
Epo inua juu ni Biblia makaseti.
Ni Biblia mwalimu.
Na mbona pasta hawawezi wakafundisha hii? Kwa sababu si Mungu aliwatuma, wamejituma wao wenyewe.
Kwa sababu hawana ufahamu.
Danieli 7 mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema,
Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, sikia rafiki,
katika mwaka wa kwanza wa mfalme Belshaza
katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliweza kuonyeshwa ndoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotaka kuongea na manabii wake anatumia nini?
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Aita aongee nao wasiwasi ama atumie ndoto. Soma andiko.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Na maono ya kichwa chake. Hey, changamuka mwalimu.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Ehe.
Mstari wa 2, Danieli akanena akisema,
Hey. Danieli akanena akisemaje?
naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Naliona katika maono ya usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
zilivuma kwa nguvu sana juu ya bahari.
Mstari wa 3 Sema, ndipo wanyama wakubwa wanne
Inasemaje? Ndipo wanyama wakubwa wanne.
wakatokea baharini,
Eti ndipo wanyama wakubwa wa,
Waine wakatoka.
wanne,
ndipo wanyama wakubwa wa hii,
wanne,
Waine.
ndipo wanyama wakubwa wa hii, ndipo wanyama wakubwa wa hii.
wanne, wanne.
Wewe umeshawahi ambiwa ya kwamba kuna wanyama kama hawa ndani ya kanisa?
Hawajawahi ambiwa.
Ya Biblia.
Na we endelea na andiko.
Inaendelea ikisema wote wa namna mbalimbali.
Inasemaje? Na hawa wanyama wanne wote walikuwa wa namna mbalimbali. Soma.
Mstari wa 4 nasema, wa kwanza alikuwa kama simba,
Si usome. Mnyama wa kwanza ambaye Danieli alimuona alikuwa kama simba, na huyu mnyama alikuwa na mabawa kama ya tai.
naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama, hata mabawa yake yakakunjuka manyoya.
Nikatazama, ehe,
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
akainuliwa katika nchi. Twende. Aha, naye akapewa moyo wa kibinadamu, kumaanisha kwamba alipewa the full control ya kila mwanadamu. Hata wewe mwenye unasikiliza, you are being controlled na huyo mnyama. 7:5,
Mstari wa 5 inasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
soma. Natazama mnyama mwingine wa pili kama tupu, naye aliweza kuinuliwa upande mmoja.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Ehe, hey.
Wakamwambia mnyama huyo
Wakamwambia huyu mnyama aje, hey, inuka ule nyama tele.
hivi, inuka ule nyama tele.
Na huyu ndiye amekula nchi ya Kenya, Tanzania, na ndiye mwenye alikula Magufuli na watu hawana habari. Wewe unacheza na huyu. Soma andiko inasemaje?
Mstari wa 6 inasema, kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, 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 naye juu ya mgongo wake
Kisha nikatazama, aya, mnyama mwingine mfano wa mnyama mwingine mfano wa chui. Twende. Na juu ya mkongo wa huyu mnyama alikuwa na mabawa mangapi?
alikuwa na mabawa manne, manne,
Maine.
Na mnyama wa kwanza alikuwa na mabawa mangapi?
Mawili.
mawili,
Na mnyama wa tatu alikuwa na mabawa mangapi?
Maine.
Na mnyama wa kwanza,
mawili,
Mawili.
nini maana ya mabawa? Mabawa maana yake ni kuashiria nguvu alizokuwa akitumia kuuteka ulimwengu. Kwa hivyo huyu mnyama mfano wa chui naye alikuwa na mabawa manne, kumaanisha ya kwamba alikuwa na nguvu za kuteka ulimwengu mzima kuliko mnyama wa kwanza. Mwalimu wangu, twende haraka haraka mpaka 7:7 sasa.
ndio kama ya ndege.
7 mstari wa 7 inasemaje?
7:7 inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Baadaye nikatazama katika njozi ya usiku, hey, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu.
tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Ehe, na huyu mnyama alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
makubwa sana. Alikula na kuvunjavunja vipande vipande.
Huyu mnyama Biblia inasema ya kwamba alikula na kufunja funja vipande vipande. Wewe ushawahi kuuliza nani ambaye aliweza kugawanya hii dunia? Mbona kuna mpaka kati ya Kenya na Tanzania? Nani ambaye aliweka mpaka kati ya Lesotho na nchi zingine? Nani ambaye aliweka mpaka kati ya G.M? Nani ambaye aliweka mpaka kati ya G.M na Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga? Nani aliweka? Hujawahi kuuliza? Na unaenda kanisani, pastor wako hajawahi kukuambia. Sikia maandiko. Unajua wakati ambapo Noa alikuwa anahubiria watu ya kwamba kutanyesha mvua, pastor walikuwepo na walikuwa wanaambia ya kwamba watu, Mungu hawezi akaangamiza hii dunia na maji. Wakati Noa anaambia watu ya kwamba mvua inaenda kunyesha, pastor walikuwa wanaambia watu hapana, mtafanikiwa, mtaendelea, biashara yenu itainuliwa, uko na gari moja, mwaka ambao unakuja utakuwa na magari mbili, utaenda Marekani, utaenda Canada, utanunua plot. Si ndio habari ambayo inaendelea saa hii? Watu hawana habari. Kwa hivyo usiwahi dharau mtu, si kila mtu ambaye anafundisha ni muongo. Lazima ukitaka kujua nabii wa ukweli, mpime na maandiko, uweze ukampima na mdomo. Mwalimu wangu, tumefika wapi?
Tuko bado hiyo mstari wa 7.
7:7.
Soma andiko.
Andiko linaendelea likisema, na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
Aha. Huyu mnyama wa nne ambaye alikuwa ni wa kutisha na alikuwa na meno ya chuma, alikuwa anakula dunia na kuifunja funja vipande. Tuende.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Na umbo la huyu mnyama lilikuwa mbali na hawa wanyama wa kwanza,
Naye alikuwa na pembe 10.
na huyu mnyama alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Nikasiangalia sana pembe zake, natazama.
tazama, pembe nyingine ilizuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ehe. Nayo ilikuwa ndogo. Ehe. Kwa hivyo zilikuwa ngapi?
10.
Zilikuwa 10, alafu wakati hii pembe ndogo inainuka ikaangusha ngapi?
Tatu.
Kwa hivyo zilikuwa 10, zikang'olewa tatu, zikabaki ngapi?
Ndio. Tatu.
Saba.
Zikabaki ngapi?
Saba.
Saba.
10 minus 10 minus 3 unapata ngapi?
Saba, saba.
Ndio zinaitwa G7, mataifa makubwa saba ambayo yanatawala ulimwengu, na hawa ndio wanakopesha mpaka nchi ya Kenya, wanakopesha Tanzania, wanakopesha Sudan, wanakopesha yani karibu kila nchi inatawaliwa na huyu mnyama.
Mataifa yenye
Soma andiko mwalimu wangu.
Maandiko yanaendelea kusema, na tazama, katika pembe hiyo
Natazama katika hii pembe ndogo
mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu
kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Ehe, inasemaje?
Mstari wa 9 inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Hata viti vya enzi vikawekwa.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Aweka breki mwalimu wangu, sasa tuanze kufafanua hawa wanyama. Nini maana sasa ya wanyama sasa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapoongea ya kwamba, anapoambia Danieli katika ndoto ya kwamba anamuonyesha maono ya wanyama, si wanyama. Umefika mwalimu wangu?
Ndio mwalimu.
Chap chap ngapi?
Mstari wa 17 inasema,
Hosea. Hiyo ni Hosea 12:7.
Danieli 7:17.
Hata hiyo ni nzuri, soma.
Maandiko yanasema wanyama hao wakubwa walio wanne
Inasemaje? Wanyama hawa wakubwa wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni wafalme wanne watakaotokea wapi?
Duniani.
Kumbe hawa si wanyama, hawa ni wafalme watakaotokea duniani, ni wafalme watakaotokea duniani. Sasa mwalimu wangu, hebu sasa ende ile yetu Hosea 12 mstari wa 7.
Ndio.
Hosea 12 mstari wa 7.
Iko mbele ya Danieli.
Hosea 12 mstari wa 10. Maandiko yanasema
Mstari wa 10. Asoma mwalimu wangu.
tena nimenena na hao manabii,
Pumzi ya Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba tena nimenena na hao manabii nami nimeongeza maono.
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii,
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoongea na manabii, maliza. Na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
nimetumia mifano
Kwa hivyo Mungu ametumia mifano kufundisha watu watakao kaa katika historia ya dunia nyakati za mwisho. Mungu ametumia mifano. Mungu ametumia mifano. Ndio maana hawa si wanyama halisi, bali hawa ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Sasa mwalimu wangu, swali, huyu mnyama wa kwanza ambaye Biblia inasema ya kwamba ni ufalme wa kwanza katika historia ya dunia. Kwa hivyo wakati ambapo Danieli alikuwa hai mpaka hii dunia ikaweza kuisha, lazima itawaliwa na wanyama wangapi?
ya dunia. Wanne.
Wanne. Je, huyu mfalme wa kwanza alishatawala? Moja moja, kitabu cha Danieli.
Maandiko yanasema kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza,
Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasemaje?
katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Ehe, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauzuru.
alikwenda Yerusalemu akauzuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Eh. Weka break. Kwa hivyo mfalme wa kwanza wakati Danieli alikuwa hai, alikuwa anaitwaje? Alikuwa anaitwa mfalme Nebukadneza, akimiliki utawala wa Babeli.
Ndio.
Swali, huyu mfalme Nebukadneza baada ya kufa, nani ambaye alichukua uongozi? 5:30 kitabu cha Danieli.
5:30 na maandiko yanasema usiku huo huo
Huyu ni mstari wa ngapi?
30 5 25 maandiko yanasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya:
30. Anza 25 mwalimu wangu. Changamuka. Ndio haya. Kwa hivyo hapa inaelezea historia kuhusiana na mfalme aliyechukua umiliki wa utawala wa mfalme Nebukadneza baada ya Nebukadneza kukufa. Wakati ambapo alikuwa anastarehe katika nyumba yake pamoja na wake zake, maandishi akashaandika ukutani. Soma andiko.
Mene mene tekel na Peresi.
Mene mene tekeli na Peresi.
Na tafsiri ya maneno haya
Na tafsiri ya maneno haya ni ndio hii.
ni hii: Mene, Mungu
Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
ufalme wako, ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani,
Tekeli, ufalme wa Belshaza umepimwa katika mizani
nawe umeonekana kuwa umepunguka.
nawe umeonekana umepunguka.
Peresi, ufalme wako umegawanyika
Peresi, ufalme wako umetawanyika
na wamepewa Wamedi na Waajemi.
na wamepewa Wamedi na Waajemi.
Ndio,
Kwa hivyo the second kingdom katika historia ya dunia ilikuwa ni gani?
Wamedi na Waajemi.
Wamedi na Waajemi. Mwalimu wangu, hebu nisaidie 8:8 fungu la ngapi?
Ndio.
8:1, kitabu ni kile cha Danieli.
8:1 maandiko yanasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza.
Inasemaje? Hiyo ni ngapi?
8:1.
8:1.
Ndio.
Soma mstari wa 5.
Mstari wa 5 maandiko yanasema,
Ehe.
nami nilipokuwa nikifikiri,
Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama.
tazama, beberu akatoka upande wa magharibi.
Anza mstari wa 3.
Mstari wa 3 maandiko yanasema, ndipo nikainua macho yangu
Ehe. Ndipo nikainua macho yangu nikatazama, nikaona nini?
nikaona, na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume
Mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili.
mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho.
Ehe. Twende. Ehe.
Nikamwona huyo kondoo
Nikamwona huyo kondoo.
mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote
Twende. Ehe. Twende. Wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake.
awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kuponya mkononi mwake.
Aha. Twende.
Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake.
Twende mwalimu. Akachitukuza nafsi yake.
Mstari wa 5 maandiko yanasema, nami nilipokuwa nikifikiri,
Inasemaje? Nami nilipokuwa nikifikiri,
tazama, beberu akatoka upande wa magharibi
tazama peperu akatoka upande wa magharibi.
juu ya uso wa dunia nzima bila kuiguza nchi.
Twende. Bila kuigusa nchi.
Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri
Na huyu peperu alikuwa na pembe mashuhuri katikati ya macho yake.
kati ya macho yake, naye akamwendea huyo kondoo mume
Naye akamwendea huyo kondoo mume.
mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake.
Aha. Ehe. Akashambulia huyu kondoo mume.
Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali,
Ehe. Akamwonea hasira kali.
akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili.
Akasifunja pembe zake mbili. Sasa twende kwa tafsiri 25, hapo hapo 25.
Mstari wa 25 maandiko yanasema,
Inasemaje mwalimu?
na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake.
Hiyo ni 25.
Ndio.
Hebu anza 20.
Mstari wa 20 maandiko yanasema, yule kondoo mume uliyemwona
Yule kondoo mume uliyemuona wewe Danieli mwenye pembe mbili,
mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme
hizi ndizo falme wa Umedi na Waajemi.
wa Umedi na Uajemi.
Kwa Kiingereza wanaitwa Medo-Persia.
Medo-Persia.
Medo-Persia. Endelea.
Mstari wa 21 inasema, na yule beberu
Na huyu peperu
mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani. Twende.
Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza.
Na ile pembe kubwa, ehe, ni mfalme wa kwanza.
Mstari wa 22 nasema, tena katika habari ya pembe ile, katika habari ya pembe ile iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne,
Soma andiko mwalimu. Tena katika habari ya pembe ile, ehe,
falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake.
twende, lakini si kwa nguvu kama zake.
Mstari wa 23 inasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali
Soma mwalimu. Twende. Ufalme mwenye uso mkali.
afahamuye mafumbo atasimama.
Ehe. Unaona, weka break mwalimu wangu. Kwa hivyo point imeshaeleweka. Kwa hivyo huu ni ufalme wa kwanza, ufalme wa pili, ufalme wa tatu. Na sasa hivi tunapohubiri ama wewe unapoendelea kukaa katika hii nchi ya Kenya, tunatawaliwa na huyu mnyama wa nne ambaye Biblia inasema ya kwamba ameweza kukula dunia mzima. Mpaka sasa hivi hakuna taifa lolote ambalo liko na uwezo katika historia ya dunia ambalo liko na uwezo kama huyu mnyama. Mwalimu wangu, na utayarishe katekisimu madhara ya huyu mnyama.
Ndio.
7:23, kitabu ni kile cha Danieli.
Danieli 7:3.
Huyu mnyama wa nne, hakuna mnyama, hakuna ufalme mwingine zaidi ya hii Hii ikishamaliza na swali, ni nani ambaye anakuja kuondoa huu ufalme? Ni jiwe. Hili jiwe ambalo unaona hapa, ambalo likuja likagonga hii sanamu ya Danieli 2 kuanzia mstari wa 33. Huyu ni Yesu Kristo ambaye anakuja kuondoa huu ufalme na si mbali. Nini ambacho Mungu alikuwa anangojea? Dunia ipitishe ndoa ya jinsia moja, hiyo tu. Baada ya hiyo kupitishwa, lazima Yesu Kristo akuje aondoe huu ufalme, kwa sababu ndio ambao umeweza kunyosha mataifa yote
Mvinyo wa usharati wake.
mpaka mataifa yote yameweza kulewa kutokana na usherati wa huyu mnyama pamoja na hii pembe ndogo ambayo inaongoza huyu mnyama. Soma andiko
7:23 Danieli inasema,
7:23, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasemaje?
kanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakao kuwa mbali
Akanena hivi, utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakao kuwa mbali.
na falme zile zote, nao utakula dunia yote
Twende. Na huu ufalme utakula dunia yote na kuikanyaka na kuivunja vipande vipande.
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Mstari wa 24 nasema, na habari za zile pembe 10
Inasemaje mwalimu? Na habari za zile pembe 10.
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Aha. Soma 25.
Mstari wa 25 nasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye
Inasemaje? Na huyu mnyama atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu.
juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Huyu mnyama atawadhoofisha watakatifu. Ndio unaona wale wote ambao walihubiri kisasi wakati ambapo Kristo alikuwa hai waliuliwa na huyu mnyama. Saa hii mapasta wa leo wanalindwa na KDF. Hii ni shirikani ambayo mapasta wenu wanahubiri na hawawezi hata pelekwa jela, ni kwa sababu wameungana na huyu mnyama. Lakini yeyote ambaye atahubiri Biblia katika njia ya ukweli na haki, mimi nakwambia hakuna siku atalala kwa nyumba yake. Kila siku atakesha police station mpaka atakapouliwa, vile manabii wa Mwenyezi Mungu na mitume waliweza kuuliwa. Wewe jiulize, unaenda kanisani, pasta wako anahubiri injili gani ambayo mpaka anaenda kuitisha msaada kutoka katika vikosi vya usalama? Tena vikosi vya usalama ndivyo ambavyo vinalinda kanisa lisije likavamiwa. Swali. Na unaona pasta anaenda na Range Rover, nyuma yake unaona kuna podcast. Na si podcast hivi hivi, amepewa na serikali. Ni ujumbe gani ambaye anahubiria watu mpaka analindwa na serikali? Shida na balaa. Lakini wale wote ambao walihubiri ukweli wa Biblia waliuliwa. Mwalimu wangu,
Wakorintho wa kwanza 4:9.
Asoma andiko.
Wakorintho wa kwanza 4:9, maandiko yanasema, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe.
Ehe. Inasemaje? Maana nadhani ya kuwa kama watu waliohukumiwa. Kwa hivyo katika kizazi cha mwisho, katika historia ya dunia, wale watakaosimama na the present truth, the truth of the Bible, eti watafanyaje?
Wauawe kwa sababu tumekuwa tamasha
Watauliwa. Kwa sababu tumekuwa tamasha.
kwa dunia.
Ndio unaona hata wewe unatuangalia unafikiri hao wamekosa kazi. Unaona mahali penye kuna shida.
Ndio mwalimu.
Sasa mwalimu wangu, nisaidie 11:32 kitabu cha Waibrania.
Ndio.
Shida na taabu. Na hii utawala ndiyo ambayo inaongoza dunia mzima. Watu wanatanganywa ya kwamba wanaenda kupiga kura. Si nyinyi mnapiga kura mpaka mnachagua president. President wa Kenya anachaguliwa na huyu mnyama. President wa Tanzania anachaguliwa na huyu mnyama. Kama kwa kweli wa Kenya wangekuwa wanapiga kura na wanachagua president, Raila Odinga angekuwa president. Lakini hajawahi pata. Shida iko wapi? Huyu mnyama ndiye ambaye anachagua viongozi wanaotawala dunia. Hata muende maandamano, mweke sufuria kwa kichwa ya kwamba huyo mtu ameweza kupandisha bei ya mikate, amefanya gharama ya na kuambia hawezi akaondoka. Si mungechagua Raila Odinga. Kwa nini hakuchaguliwa? Kwa sababu huyu mnyama ndiye ambaye anapeana mamlaka katika dunia. Na president yeyote ambaye anaenda kinyume na huu utawala anauliwa vile Magufuli aliuliwa. Nani alikutanganya Magufuli aliuliwa na corona? Huyu mnyama ndiye ambaye ako na watu wake wa kumwangamiza. Kwa hivyo hata mkijiandaa 2027 eti mnaenda kupiga kura, president wa 2027 ameshachaguliwa. Lakini haya maneno huwezi ukaambiwa na mapasta na mabishop kwa sababu wao wameungana na serikali. Niambie nabii, niambie mtume ambaye aliwahi ungana na serikali wakahubiri wote pamoja.
Yuko.
Ni wapi ambapo Yesu Kristo alienda kwa wakuu na wafalme wa dunia akaenda kuambia tunaenda kuweka mkutano? Hakuna.
Hakuna.
Kila mahali ambapo Yesu Kristo alikuwa anahubiri pamoja na mitume pamoja na manabii, serikali ilikuwa inatumanisha askari kwenda kuwashika na kuwatupa gerezani na kuwaua, vile Stefano alipigwa mawe mpaka akauliwa kwa sababu ya kuhubiri ujumbe wa ukweli.
Kweli mwalimu.
Huyu mnyama ndiye ambaye ameweza kufanya mpaka sasa hivi watu wanafanya kazi hawawezi wakaweka pesa mfukoni. Kwa nini? Yeye ndiye mwenye ana control kampuni zote, hata sisi zenye ziko hapa G.A.M. Nani ambaye ni mkubwa wake? Huyu mnyama. Soma andiko
11:36.
11:32 kitabu cha Waibrania yanasemaje?
Maandiko yanasema mstari wa 32.
Si usome mwalimu.
Nami
Nami niseme nini?
niseme nini tena?
Ehe,
Maana wakati usingenitosha
maana wakati usingenitosha
kuleta habari za Gideoni
kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ehe, ambao kwa imani walishinda miliki za wana za nani?
na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii. 33 nasema ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, za wafalme,
Walishinda miliki za,
Wafalme.
wafalme, wafalme, wafalme.
walishinda miliki za, walishinda miliki za. Leo hii mapasta wameungana na serikali na wanasema ya kwamba wanahubiri. Uinjilikani utakuwa na ubiri.
Hakuna mwalimu.
Wakati mitume walikuwa wanaweka kuruseti, wote wanaishia gerezani. Manabii walikuwa wanaweka mkutano ya kuponya watu, wote wanaishia gerezani. Pasta wako analindwa na KDF. Je, ni injili gani ambaye anahubiri? Endelea na andiko.
Maandiko yanaendelea akisema walipata ahadi,
Soma mwalimu wangu. Eti wote wa ehe,
walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba.
walifunga vinywa vya simba.
34 inasema walizima nguvu za moto,
Hey. Ehe, soma. Si usome mwalimu.
waliokoka na makali ya upanga.
Waliokoka na makali ya upanga. Swali, ni nani ambaye alikuwa anawakatakata manabii na mitume?
Huyo mnyama ndio
Serikali. Yaani Paulo angesimama kuweka hapa mkutano leo, hawa polisi wote hizi station ziko hapa zote wangeweka hapa magari kuweka Paulo ndani. Lakini wacha Pastor Ori aweka hapa mkutano uone vile polisi watakuwa wamejaa hapa kumulinda mpaka kuhakikisha kwamba anaenda kwa nyumba akiwa salama.
wanajaa wakilinda watu
Hiyo ni injili gani ambaye anahubiri?
ya shetani.
Na ameweza kuwadanganya kwa sababu si wote wanaohubiri wametumwa na Mwenyezi Mungu. Ezekieli 13, uende ujisomee kwa nyumba 3:11. Endelea na andiko mwalimu wangu.
Maandiko yanaendelea kusema walikuwa hodari katika vita,
Hey, hawa manabii na mitume walikuwa hodari katika vita, na si ya kimwili kupikana ngumi na mateke. Walikuwa hodari katika kuhubiri injili ya kweli, the present truth, wakati wa mwisho. Soma.
walikimbiza majeshi ya wageni.
Ehe,
Mstari wa 35 inasema wanawake walipokea wafu wao
soma mwalimu. Wanawake walipokea wafu wao, ehe,
waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa,
lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa.
kuuliwa.
Twende, wasikubali ukombozi.
Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Aha, inasemaje?
36 inasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka, kwa dhihaka
Eti wengine walisharibiwa kwa, twende,
Diaka.
na mapigo, naam, kwa mafungo, kwa kutiwa gerezani.
na mapiko, naam, na mafungo, na kwa kutiwa gerezani.
37 inasema walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, kwa misumeno,
Hey, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno. Twende, walisharibiwa, waliuawa kwa upanga.
walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo.
Twende, walisunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo. Shida ilitokea wapi? Ni wakati ambapo walikuwa wanasimama na ujumbe wa ukweli wa kuponya watu, ya kwamba watu wakaweza kutubu dhambi zao ili wakaweza kupata msamaha wa dhambi. Hiyo tu ikafanya wengi sana wakachinjwa, wengi wakakatwa kwa misumeno, wengine wakachemshiwa mafuta wakawekwa wakiwa hai kwa sababu ya ile uchumba ambayo walikuwa nayo.
Itaniwe mwalimu niko hii. Au sio wa Mungu tawe.
Pasta wake analindwa na KDF.
Ndio mwalimu.
Shida na taabu. Ni injili gani ambaye atakuwa na ubiri?
Na Yesu
Sasa mwalimu wangu, tulikuwa na madhara ya huu ufalme.
ndio
Rudia mstari wa 25 7 7 25 kitabu cha Danieli.
7:20.
Baada ya huu ufalme hakuna ufalme mwingine ambao utatokea katika historia ya dunia. Hii ndio ya mwisho, hii ndio ya mwisho. Na ndio unaona saa hii kuna kitu ambacho kinaitwa ecumenism. Yaani shetani ametayarisha watu wote, mapasta, Na mabishop na wafalme wa dunia wote wakuwe katika umbrella moja.
Asumbwe
Ndio unaona sauti ambayo inatoka sauti moja. So unaona mpaka mapasta wanaungana wanaenda State House kuombea president. Shida na taabu kwa sababu wote wameungana. Nani ambaye anawatawala? Njoka, shetani, ibilisi ndiye ambaye anawatawala. Soma andiko.
Mstari wa 25 Danieli 7, maandiko yanasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Inasemaje? Na huyo mnyama atanena kinyume atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Maneno.
naye atawadhoofisha watakatifu
naye atawadhoofisha watakatifu.
wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira
Naye ataasimu kubadili majira na sheria,
na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
nao watatiwa mikononi mwake. Na nusu wakati. Mwalimu wangu, sasa swali, je, amri za Mwenyezi Mungu zimeweza kubadilishwa?
Ndio kabisa.
Fungua ukurasa wa ngapi? 127. Na unisomee kwa ngozi hiyo, na hiyo ni kitabu ya kanisa. Afadhali upinge Biblia lakini usiwahi pinga kitabu ya kanisa. Soma kwa ngozi, ni kitabu gani?
Mwangozi, kitabu kimeandikwa Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Catechism ya maswali na majibu.
Ukurasa wa 127 maandiko nini imeandikwa ikisema, amri 10 ni zipi?
27. Amri ya kwanza.
Ni swali wanauliza.
Kwa hivyo ni swali wanauliza, alafu kaswali, yani Biblia, yani hiyo kitabu inauliza swali alafu inapeana majibu.
Majibu
Na utayarishe Biblia, tupime, tuangalie Biblia na nini na catechism, si ndio?
ndio.
Haya, amri ya kwanza katika catechism inasemaje?
Amri ya kwanza katika katekisimu inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Inasemaje? Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Na ndani ya Biblia inasema
Amri ya kwanza katika Biblia inasemaje?
usiwe na miungu mingine.
Eti msiwe na miungu mingi mingine. Soma amri ya pili catechism
Amri ya pili katekisimu inasema usilitaje jina la Mungu bure.
inasemaje? Usihitaji jina la Mwenyezi Mungu bure.
Amri ya Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Inasemaje? Ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Unaona mahali penye shida ya kwanza. Kwa hivyo huyu mnyama aliondoa amri ya pili ili alete ibada ya masanamu.
Kabisa
Ndio unaona leo hii watu wanachonga sanamu ya Mama Maria, wanaweka ndani ya kanisa, alafu wanaenda wanaipikia makoti. Mama Maria tusamehe, sisi ni wakosefu. Unaona mahali penye kuna shida. Na huyu mnyama alisema ya kwamba atakaposhika hatamu ya uongozi atabadilisha majira na sheria.
kabisa mwalimu. Kabisa. Na sheria
Kwa hivyo Mungu alikuwa amepiga marufuku ibada ya kuabudu sanamu. Usiwahi abudu Mariamu, usiwahi abudu Yusufu, usiwahi abudu Petero, usiwahi abudu sanamu ya Yesu Kristo. Unafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake ambaye hawezi akaonekana. Unafaa kumwabudu katika imani. Lakini leo hii watu wanachonga sanamu za Mariamu na tena wanaweka ndani ya makanisa, wanasiabudu.
na ingine karibu na kitanda, akienda kulala nakumbuka.
Wanaweka mpaka picha yake ndani ya kitanda ili unapotafute hiyo andiko.
Na msalaba
Hebu kwanza nisomee amri ya 4. Hiyo ndio imeleta shida na balaa.
ya tatu.
Amri ya 4, soma ya Biblia inasemaje?
Amri ya nne ya Biblia inasema
Kwa hivyo tunakaa katika historia ya dunia ambayo kila kitu kimeweza kubadilishwa. Si unaona saa hii kuna avocado hazina mbegu?
ndio
Si unaona saa hii kuna machungwa hazina mbegu?
kabisa
Si unaona saa hii kuna mpaka samaki kutoka China zinatengenezwa?
kabisa, ndio
Kila kitu saa hii ni fake, mpaka wale watoto wanasaliwa ni fake. Kila kitu, hakuna kitu original.
maziwa fake, ndio cabbage fake kabisa,
Maziwa ni fake, cabbage ni fake, yani nyama ni fake.
ndio.
Wewe unacheza na shetani.
Na jana niliona punda zikiuzwa.
Zilikuwa zinauzwa wapi?
Ni Nyeri ama ni wapi? Sijui ni Nyeri.
Shida na taabu katika historia ya dunia.
Nakuru. Huko Nakuru.
Soma amri ya 4 mwalimu wangu ya Biblia inasemaje?
Amri ya nne katika Biblia inasema, ni kitabu ya Kutoka 20 mstari wa 8, maandiko yanasema kumbuke siku ya Sabato
Aha. Soma mwalimu. Yanasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
itakase, siku sitafanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana, Bwana Mungu wako.
Siku sitafanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Ni Sabato ya Mackenzie, ni Sabato ya Ori, ni Sabato ya Ng'ang'a, ni Sabato ya General Commander, ni Sabato ya nani?
Hapana, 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 hapana. Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako.
Ni Sabato ya nani? Soma katekisimu, angalia shida na balaa duniani.
Katekisimu amri ya tatu,
Amri ya 4 inasemaje katika katekisimu?
amri ya nne katika katekisimu inasema waheshimu baba na mama yako,
Ehe. Waheshimu na mama yako na papa ya.
na baba.
Yako.
Hiyo ndio iko kwa Biblia.
Kwa Biblia hiyo ni ya tano.
Na alisema ya kwamba atabadilisha nini?
Sheria.
Sasa uliza hawa watu na vile wamesoma. Siku inaanza saa ngapi mwalimu wangu?
Siku ya Mungu katika maandiko inaanza jioni.
Inasemaje? Inaanza jioni inaisha.
Jioni.
Na hawa watu wengine siku yao inaanza saa ngapi?
Hawa wanasema siku inaanza saa 6 usiku.
Siku inaanza saa ngapi?
Saa 6 usiku.
Siku inaanza saa ngapi?
Saa 6 usiku.
Siku ya hawa watu inaanza saa 6 ya usiku.
Ndio.
Nani ambaye alisema ya kwamba siku itaanza saa 6 ya usiku?
Ni mnyama
Ni huyu mnyama.
Watigana koro mkutano.
kabisa.
Sasa mwalimu wangu, siku ya kwanza ya juma, na hawa watu venye ni wasomi na wako na degree na wako na diploma, wengine wako na certificate ya form 4, waulize na usomi wao, siku ya kwanza ya juma ni gani?
Ndio. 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 Ndio.
Si watakwambia ni Monday.
Hawa wanasema ni kabisa.
Waambie toa maandiko katika Biblia.
Hawana, hawana.
Wapi Biblia imesema ya kwamba Jumatatu ni siku ya kwanza ya juma?
Hakuna.
Hakuna. Lakini kulingana na Mathayo 28:28 fungu la kwanza, Biblia inasemaje?
Ile ingine.
Tusome hii kitabu mwalimu.
28 verse 1, siku ya kwanza ya juma. Sikia hii pastor hata kuambia, kwa sababu anataka tu muende na yeye jehanamu. Anachomwa pande hii, wewe unachomwa pande hii. Ungekuwa mwerevu ungemuuliza, lakini kwa sababu wote mumeamini katika uongo, hauwezi ukamuuliza. Unaona venye shetani ameweza kuleta shida katika dunia.
Kabisa.
Ameweza kubadilisha majira, na
Sheria.
Na sheria
kuna usiku yoyote inaendanga mpaka usiku, kuna mchana inaendanga mpaka usiku, na kuna usiku inaendanga mpaka mchana.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Hakuna. Soma andiko 28 verse 1.
Hii ni Biblia ya Good News. Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Changamuka.
Maandiko yanasema baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili.
Inasemaje? Ehe. Ehe.
Wacha nirudie.
Rudia mwalimu.
Baada ya Sabato,
Baada ya Sabato,
karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili.
karibu na mapambazuko ya siku
Jumapili.
ya.
Jumapili.
Kwa hivyo ukitoka Jumamosi unaenda siku ya, twende.
Jumapili. Maria Magdalena
Mariamu Magdalena,
na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi.
ehe, walienda kufanya nini?
Kutazama lile kaburi.
Kutazama kaburi, twende.
Ghafla kukatokea tetemeko kubwa.
Kwa hivyo wakati Mariamu anaenda kaburini, walimpata mwili wa Yesu Kristo.
Hapana.
Alikuwa ameshafufuka, na alisema ya kwamba atasulubishwa, lakini siku ya tatu atafanya nini?
Fufuka. Atafufuka.
Atafufuka, si ndio?
Kabisa.
Alisulubishwa lini? Si ilikuwa Friday.
Kabisa.
Ndio maana Wakristo wanasherehekea siku nini? Good Friday.
Ndio.
Na akasikwa hiyo siku.
Kabisa.
Na Sabato alikuwa ndani ya kaburi.
Ndio.
Na siku ya tatu akafufuka, ikiwa ni Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Leo hii watu wameweza kutanganywa. Yani kwa ufupi anasema hivi rafiki, Mungu alisema ya kwamba mwanadamu atafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba iwe ni siku ya pumziko, Sabato takatifu, si ndio?
Ya pumziko. Ndio.
Na hiyo shetani akasema ya kwamba hata mimi nataka kuabudiwa, hata mimi naenda kuanzisha siku yangu ya kuabudu. Ilikuwa ni siku gani ambayo alienda kuanzisha?
Sunday.
Siku ya Jumapili.
ya jua
Alisema ya kwamba hata mimi naenda kuanzisha siku ya jua ili wanadamu wakaweze kuniabudu, lakini watu hawana habari. Ndio unaona leo watu ni wasomi, lakini ikifika Disemba tarehe ngapi mwalimu?
25.
31 usiku saa 6.
31, saa 6 usiku watu wanaruka wanasema wamevuka mwaka.
Saa 6 usiku. Ndio.
Wapi andiko?
Hakuna.
Wanafura mishipa ya shingo na kukotoa macho. Shida na balaa walitanganywa na nani? Na joka shetani.
Na mnyama.
Yule Mungu ambaye anaabudiwa siku ya Sunday na yule ambaye anaabudiwa Jumamosi na yule ambaye Waislamu wanaabudu ni Mungu watatu tofauti. Haizi akawa Mungu mmoja. Shida na taabu imeweza kuingia katika dunia. Sasa mwalimu wangu,
Ndio.
hebu rudia Danieli hiyo Danieli 7 mstari wa 25.
Danieli ngapi?
Ama mwalimu wangu, hebu ruka 17 kitabu cha Ufunuo Yohana, tuwaonyeshe kitu.
Ndio. Ufunuo Yohana 17 mstari wa ngapi?
Tunamaliza saa ngapi? Soma mwalimu.
Mstari wa kwanza. Maandiko yanasema
Angalia yule ambaye ameweza kupotosha, na haya makanisa yote ya Sunday ni yake. Na kama uko na andiko, Jumapili ni siku ya ibada, si utoe, wacha kukasirika. Hawa wanaongea uongo, hawa wametoka wapi wanaongea uongo? Wachani kudanganya watu. Si utoe andiko, Jumapili ni siku ya ibada, tukutambue, kunyesha mvua ya makunguru. Shetani alisema mimi naenda kuanzisha makanisa na nitaweka siku ya Jumapili watu waniabudu. Toa andiko.
siku ya jua.
Soma andiko mwalimu wangu.
Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
Ufunuo Yohana 17 anza mstari wa 3 nzuri.
Watatu inasema
Na hii ni mwanzo tu, bado hatujaendelea.
Akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho hata jangwani,
hata jangwani, nikaona mwanamke
akaonyesha mwanamke.
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Huyu mwanamke alikuwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe saba.
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Pembe 10.
Umeshawahi fundishwa hii na pastor wako?
Hawajawahi.
Umeshawahi fundishwa hii na pastor wako?
Hawajawahi.
Umeshawahi fundishwa na huyu na pastor wako?
Hawajawahi.
Kwa nini? Kwa sababu pastor wako ametunga na huyu mwanamke kahaba. Asoma andiko
Mstari wa 4 nasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau,
inasemaje mwalimu? Na huyo mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau.
nguo ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
Huyo mwanamke alikuwa amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani na lulu.
na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu
Na huyo mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
mkononi mwake kilichojaa na machukizo
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha huyu mwanamke
alikuwa na jina la siri limeandikwa la siri,
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu.
Akamtazama huyu mwanamke. Kumbe huyu mwanamke alikuwa amelewa kwa damu ya huyu mwanamke alikuwa amelewa kwa damu ya watakatifu.
Watakatifu. Ndio.
Huyo ndiye aliua Yesu Kristo, huyo ndiye aliua Yohana Mbatizaji, huyo ndiye aliua Stefano, manabii wote Yeremia, Amosi walichinjwa na huyu mwanamke. Lakini wakati ambapo aliona ya kwamba anaendelea kuua mitume na manabii na injili haiwezi, akasimama akapatili injili ya kuwaua. Akasema hawa wenye wamebaki sitachinja kwa misumeno, nitawaua kiroho. Nitaenda kuanzisha kanisa na niweke siku ya Jumapili ili watu wawe wanakusha kuniabudu mimi shetani. Na watu hawana abudu, watu hawana habari.
Siku ya kwanza.
Unaona mwalimu wangu, huyu mwanamke alikuwa na jina la siri katika kipaji cha uso wake, na hilo jina lilikuwa ni gani?
Ndio.
Babeli
Babeli
Babeli Mkuu
Mkuu.
mkuu.
Na alikuwa amelewa kwa damu ya watakatifu.
ya watakatifu
Kwa hivyo watakatifu wote katika historia ya dunia waliua na nani?
na huyo mwanamke.
Waliua na huyu mwanamke kahaba. Soma andiko.
Andiko linaendelea likisema, na kwa damu ya mashahidi na Yesu.
Wa Yesu, twende.
Nami nilipomuona
Na Yohana wa Patmo alipokuwa akiendelea kumtazama huyu mwanamke akastaajabu.
nikastaajabu ajabu kuu. Mstari wa 7 inasema, na yule malaika akaniambia,
Na huyo malaika akamwambia Yohana wa Patmo, mbona kustaajabu?
kwani kustaajabu? Kuambia siri ya mwanamke huyu
Nitakwambia siri ya huyo mwanamke.
na ya mnyama huyu amkukuaye, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemuona
Huyo mnyama uliyemuona ewe Yohana wa Patmo alikuwako na hayuko, naye yu tayari
alikuwako na hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu
kupanda kutoka kuzimu
na kwenda kwenye uharibifu.
na kwenda kwenye uharibifu.
Na hao wakaao juu ya nchi
Kwa hivyo huyu mnyama, huyu mwanamke anapotoka anaingia kwenye uharibifu. Mwalimu wangu, sasa tumeingia katika historia mbaya sana ya dunia ambayo watu hawana habari.
ndio
Watu wanaenda tu kanisani kutoa sadaka na fungu la kumi, lakini yule ambaye wanamwabudu hawawezi wakajua wala kuelewa ni nani ambaye wanamwabudu. Shetani na Mungu wanapishania tu kitu moja, kitu ambayo inaitwa ibada. Mungu akasema mtaniabudu siku ya Jumamosi, Shetani akasema mtaniabudu siku ya Jumapili, na wote wakakubaliana na shetani kumwabudu siku ya Jumapili, lakini hawana habari.
kabisa
Na ukijaribu kuwarudisha katika ukweli, wanasema ya kwamba wewe ni muongo. Yaani tunakaa katika historia ya dunia ambayo wale ambao wanasema ukweli wanaonekana wao ndio waongo, na wale ambao wanafundisha uongo wanaonekana kwamba wao ndio wa ukweli.
wanajificha kabisa.
Sasa kuna shida hapa. Yesu Kristo anaenda kurudi mara ya pili na anakuchia kanisa lake, lakini ole wa yule ambaye hatapatikana ndani ya ile kanisa, kwa sababu makanisa yamekuwa mengi. Kwanza hapa G.A.M na ukiteremka na hii barabara kwanza mpaka pale Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben, makanisa ni mengi kuliko mchanga wa bahari.
Lakini je, yote yanaelewana? Chukua hao mapasta wote na mabishop waweke mahali pamoja, uweke discussion, utaona ile balaa hujawahi ona. Kwa nini? Kwa sababu hayo makanisa yote yameanzishwa na mwanamke kahaba. 16:33 fungu la mwisho, Ezekieli 16:33, kitabu cha Ezekieli. Soma mwalimu.
16
16:33.
33. Maandiko yanasema,
Yanasemaje? Ukikosekana ndani ya kanisa la Mwenyezi Mungu, Mungu hataangalia ni sadaka ngapi ulitoa, hataangalia ni fungu ngapi ambazo ulitoa.
wacha nifike hapo, wacha nifike hapo, wacha nifike hapa. Maandiko yanasema
Mungu ataangalia, je, ulikuwa ndani ya kanisa lake ama ulikuwa ndani ya kanisa lingine? Unaona shida mwalimu? Asoma andiko.
16:33 Ezekieli, maandiko yanasema watu huwapa makahaba wote zawadi,
Soma. Biblia inasema ya kwamba yani mwanaume akitaka kwenda na kahaba
zawadi ndio
anampatia zawadi ili aende na kahaba.
kahaba.
Lakini huyu mwanamke, endelea na andiko.
Bali wewe unapowapa wapenzi wako wote zawadi zako.
Lakini huyu mwanamke amepatia pasta wote na mabishopu zawadi yake. Yaani mwanaume akitaka kujifurahisha na kahaba lazima ampatie zawadi. Lakini huyu mwanamke ili akaweza kushika mapasta wote na mabishopu ambao wako Kenya, yeye ndiye ambaye anawapatia zawadi. Je, zawadi gani ambaye anawapatia? Mafundisho ya uongo. Ndio unaona saa hii kila pasta anaambiwa ya kwamba aende asomee theology. Je, mtu wa Mungu ambaye anajitai ya kwamba yeye ni wa Mungu anafaa kwenda kusomea mambo ya Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Kwa hivyo huyu mwanamke ni kahaba ambaye ameweza kukudanganya mpaka pasta wako. Wacha kusema eti huyu si pasta wako, utaungua mama. Shida na taabu ameweza kuingia katika dunia. Huyu shetani kupitia huyu mwanamke aliweza kuanzisha ibada yake. Ibada gani? Ibada ya jua, ibada ya Jumapili, ili watu wanapomwabudu Mwenyezi Mungu, wanapofikiria kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu, wawe wanaabudu joka shetani bila watu kuweza kuelewa. Mstari wa 45 mwalimu wangu, hapo hapo mstari wa 45, Ezekieli
Ngapi Ezekieli mstari wa 45, maandiko yanasema
16:45 inasemaje? Si usome.
wewe u binti ya mama yako
Wewe upindi, wewe upindi ya mama yako
amchukiaye mume wake na watoto wake.
na watoto wake.
Nawe
44.
44, sawa, inasema tazama, kila mtu atumiaye mithali
Inasemaje? Tazama, kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako, akisemaje?
atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo
Kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo nani?
ndivyo alivyo binti yake. Binti yake.
Binti yake. Kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Yaani kijana akitaka kuoa msichana lazima aangalie, anaangalia nini mwalimu wangu?
Mama tu na tabia zake.
Mama
Anaangalia mama, kwa sababu tabia ya mama inadhihirika ndani ya
ya msichana.
Msichana,
msichana. Kwa hivyo ukitaka kujua tabia ya haya makanisa unaangalia nani?
mama
Mama.
Unaangalia mama yao.
ndio.
Mama yao jinsi alivyoanzisha ibada ya jua, ibada ya jua, hivyo ndivyo watoto wake, yani mapasta wa Sunday, si wengine, mapasta ambao wamejenga makanisa makubwa awori
Wengine wanajiita reverend,
wengine wanashita reverend, wote hao wameweza kuanzishwa na huyu mwanamke kahaba.
na hilo ni jina la Mungu
Kwa hivyo huyu mwanamke kahaba ndiye ambaye ndiye kiongozi wao, na ajenda yake ni kuingiza wote katika ziwa la Jehanamu.
la Moto.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, ujihadhari sana unapoendelea kufanya ibada, usije ukapatikana katika ibada ya uongo, kwa sababu Makristo wengi watatokea katika historia ya dunia. 24:24 kitabu ni cha Mathayo, fungu la mwisho 24 verse 44.
24:24, maandiko yanasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo, makristo wa uongo, makristo wa uongo, makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Yanasemaje? Kwa maana watatokea nani? Watatokea nani? Watatokea nani? Ehe, na manabii wa uongo. Twende nao watatoa ishara kubwa Za maajabu wapate kuwapoteza hata yamkini. Unaona, si kila mtu ambaye anahubiri ni wa ukweli, si wote wametumwa na Mungu.
Kabisa.
Wengine ni manabii wa uongo, ni mitume wa uongo, hawakutumwa na Mungu. Sasa mwalimu wangu, yeyote ambaye atakosekana ndani ya hili kanisa ajue ya kwamba nafasi yake ni katika ziwa la Jehanamu.
Ndio.
16:17 Mathayo
16:17.
16:17 kitabu cha Mathayo.
17.
Makanisa ni mengi kama njugu, lakini Mungu hajui hayo makanisa. Mungu duniani yako na kanisa moja peke yake. Ukikosekana ndani ya hiyo kanisa, ndani ya moto, na si kula chips, ni kukaangwa ndugu yangu. Soma andiko.
16:17 Mathayo.
Ukikosekana ndani ya hili kanisa, ukikosekana ndani ya hili kanisa, rafiki yangu, soma andiko.
Maandiko yanasema, Yesu akajibu
Inasemaje? Yesu akajibu akamwambiaje?
akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona,
Heri wewe Simioni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni Baba yangu aliye mbinguni.
Mstari wa 18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Inasemaje? Hey, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba atayajenga makanisa, makanisa.
Kanisa
Atayajenga makanisa.
atalijenga kanisa, atalijenga kanisa,
Atayajenga makanisa. Mungu hana makanisa duniani.
bali ako na kanisa
Mungu ako na kanisa moja peke yake duniani. Na vile makanisa imejaa kuliko njugu za supermarket.
kabisa, mwalimu kabisa.
Unafikiria ya kwamba haya makanisa yote yanapeleka watu mbinguni?
Hapana,
Ndio naona leo hii ukikosana na pastor anakuambia toka ndani ya kanisa la.
kanisa langu
Kama unataka kunipinga, enda anzisha kanisa yako, kwa sababu hiyo kanisa si ya Mungu, hiyo kanisa ni yake,
anzisha lako, na hao walio ndani yake ni stoki yake
hiyo ni stoko yake. Yaani wanajuanga kanyaka tuende, hawana habari. Kwa hivyo Mungu hana makanisa duniani, Mungu ako na kanisa moja, na hilo kanisa lazima likaweze kutii sheria na amri za Mungu.
duniani.
Kama uko ndani ya kanisa na wamekataa amri za Mwenyezi Mungu, ngojea kukaangwa jikoni, hakuna kupembelezwa. Ukiona kanisa limekataa amri 10 za Mwenyezi Mungu, ngojea kukaangwa. Unafikiria ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na hasara? Wakati wa Noa aliokoa watu wangapi?
Ana hasara 8 peke yake.
Watu 8. Na dunia ilikuwa imejaa kuliko hii yetu,
Bado kulikuwa na mapasta kama saa hii, na watu walikuwa wanaenda makanisa kama saa hii.
na mapasta walikuwa wanahubiri, si ndio? Watu walikuwa wanaenda kanisani, makanisa yalikuwa mengi kuliko saa hii. Wacha nikwambie, saa hii watu hawana habari. Mwalimu wangu, hebu nisaidie 22, 22 ngapi?
Ndio
2, Kumbukumbu la Torati.
22
Na wanaenda kanisani, wanaenda kanisani. Soma andiko 22 verse 2, Kumbukumbu la Torati.
2 ama 5, mwalimu.
Soma mstari wa 5 nzuri.
Mstari wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume,
Ehe. Mwanamke asifae mavazi ya mupasayo, mwanamke asifae mavazi ya mupasayo, mwanamke asifae mavazi ya mupasayo.
mwanamume, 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 wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
Tuende. Wala mwanaume asifae mavazi ya mupasayo.
mwanamke
Siku hizi longi zimeokoka, zinaenda kanisani. Unaona mahali penye kuna shida, wanasema waache kutuingilia, si ndio?
kabisa. Ndio
Wanasema ya kwamba tuko katika dunia ambayo iko digital.
kabisa, ndio
Unaona mahali penye kuna shida. Mungu alikataza wanawake kuvaa nguo za wanaume na wanaume kuvaa nguo za wanawake. Yaani kahaba wengine walitoka kwa nyumba zao wakitafuta wanaume wa kujivinjari na wao, wakitafuta kilabu, wakakosea njia wakaingia kanisani. Unaona?
kabisa.
Yaani walivaa nguo za ukahaba wakienda kwa paa, wakakosea njia wakajipata ndani ya kanisa.
Waliona Wakristo
Ndio unaona pasta anasema ya kwamba hakuna shida.
Wanajiita wa Kristo.
na wote wamefanana malongi
Na wote wamevaa longi, mpaka pasta na upira akiwa na longi.
ndani ya kanisa,
Eti Biblia inasema aje? Mwanamke asifae mavazi yapasayo mwanamke, mwanamke asifae mavazi ya mpasayo mwanaume, na mwanaume asifae mavazi
mavazi ya mwanamume kabisa, ya mwanamume
ya mwanaume. Unaona?
ndio
Lakini saa hii Kwa nini?
Nataka kama
Sasa Yesu akawaambia kwa sababu wote wanaabudu shetani lakini hawana habari.
Kabisa.
Mwanamke yeyote ambaye anavaa longi akipatikana mbinguni, mimi nakwambia hii Biblia tunasoma itakuwa ya uongo. Na wanasema acha kutuingilia, huyo si pastor wetu. Na kama ni ukweli, mbona pastor wetu hajawahi kutuambia?
Hana ufahamu.
Toa sadaka, toa fungu la 10, atakuwa anakaangwa pande hii na wewe unakaangwa pande hii, kwa sababu shetani ameweza kuuteka ulimwengu, lakini watu hawana habari.
ubarikiwe.
Kwa hivyo kama wewe umeweza kusikiliza sauti hii, naomba ukaweza kusongea karibu, tukaweza kuomba pamoja, ili watu wakaweza kugeuka nia zao. Ama kama mtu ako na swali, mkutano wetu ni wa uhuru wa dhamiri.
Yeyote ako na swali?
Uko na uhuru, uko na uhuru wa kuuliza swali. Kwa hivyo unaposongea karibu tukaweza kuomba pamoja, kama uko na swali, tunakukaribisha tukaweza kumaliza pamoja na tutakuwa wenye kubarikiwa. Karibu mwalimu.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa sababu tumepata kusikia sauti ya Mungu kutoka kwa watumishi wake.
Unaikatia hapo.
Hakika tumeweza kuonywa na
Chakata.
Chakata.
tumeweza kuambiwa. Mwalimu wangu, unajua watu wengi wanasema kwamba hawa watu ni kama ni machizi, hawa watu wanaingilia watu wengine.
Ndio.
Mwalimu wangu, kitabu ni kile cha Wafilipi 2, nipigie mstari wake wa 4.
Ndio.
Kitabu ni Wafilipi 2:4, mwalimu. Mkono wa paka tukimalizia tunamalizia malizia, alafu kama uko na swali, kama una swali basi karibia uweze kutuuliza swali tu before tufunge tuende nyumbani. Mwalimu, mkono wa paka, Wafilipi 2 mstari wake wa 4.
Amechoka, chukua bana, chukua, amechoka. Victor.
Na mwalimu.
Wafilipi 2 ngapi?
2:4 mwalimu.
2:4.
Aha.
Wafilipi, maandiko yanasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Yaseme. Aha. Eti Biblia inasema kwamba kila mtu asiangalie kazi yake mwenyewe,
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
bali kila mtu na aangalie maneno ya watu wengine, kwa sababu hii dunia nawaambia kwa kweli imelewa sana. Mafundisho ambayo tumefundishwa hapa yanatoka kwenye hiki kikombe cha huyu mwanamke. Watu wameweza kufanyeje? Watu wameweza kukunywa mpaka wamekuwa warevi.
Elewa.
Mwalimu, Yeremia 51:7, tukifunga.
Ndio.
Kama mtu ana swali aweze kukaribia. Mwalimu wangu, mkono wa paka mwalimu.
51 ngapi?
51 anzia 6 mwalimu.
Maandiko yanasema kimbieni
Yaseme. Sikizeni maandiko, Mungu anasema kwamba kimbieni,
kutoka kati ya Babeli,
mkimbieni kutoka kati ya Biblia ambayo tumefundishwa.
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
Kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
msikataliwe bali katika uovu wake,
Msikataliwe, msikataliwe mbali katika uovu wake,
maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
kwa maana ni wakati sasa umefika wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo.
atamlipa malipo. Mstari wa 7 inasema Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu
Aha. Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote, na mataifa
mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote. Taifa wamekunywa mvinyo wake.
wamekunywa mvinyo wake.
Kwa sababu hiyo
Itatusaidia tupate vyombo mzuri ambapo tunaweza peleka sauti
Kwa sababu hiyo,
mataifa
mbali.
aha,
Hii kazi tungeifanya kwa urahisi sana.
wameingiwa na wazimu.
mataifa wameingiwa na wazimu.
Mungu ataendelea kufungua njia.
Nawaambia kwa kweli, watu wengi ambao wanajiita manabii wanapita huku wakikemea watu warefu, wanasema acheni pombe, acheni ukahaba, acheni sijui nini. Lakini leo tunawaambia kwamba hao wachungaji ndio wamekuwa warevi na wamelevya kwa mvinyo huyu mwanamke na mafundisho yake. Basi tutaachia pale kwa sababu ya muda. Mungu akitujalia tena tutaweza kuendelea, sababu hakuna swali mwalimu.
Ndio
Sijui tutaomba ama namna gani.
Tuombe, tuombe.
kabisa.
Haya, kama umeweza kushirikiana na sisi katika mafundisho ya siku ya leo, karibu sana tukaweza kumaliza kwa maombi. Karibuni. Songeni karibu, songeni karibu tukaweza kumaliza kwa maombi na tutakuwa wenye kubarikiwa sana. Tunaomba.
Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uishie milele, pokea sifa na utukufu wakati huu tukisema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa kutujalia uhai pamoja na Mwenyezi Mungu, pamoja na nguvu katika miili zetu, ili tukaweza kufika katika sehemu hii ya G.A.M, tukaweza kufundisha watu wako ukweli wa Biblia, kwa sababu dunia imeweza kufunikwa na kisa. Wakaweza kutujalia Mwenyezi Mungu kutupatia nguvu hata wakati mwingine wale wote ambao waliweza kusikia mawili matatu katika mafundisho yetu, wacha lile neno likaweze kusumbua katika mioyo yao wanapojitayarisha Mwenyezi Mungu kuingia katika kanisa lako, watu wakaweza kujitayarisha kwa ajili ya ukombozi wa mwanao Yesu Kristo anaporudi mara ya pili. Tunapotengana mara Mwenyezi Mungu, tunaporudi katika nyumba zetu, wakaweza kutujalia na kuweza kutuepusha na yule mjanja, yule mwovu shetani ambaye Mwenyezi Mungu anafanya vita pamoja na wale ambao watashika sheria na amri zako. Asante kwa sababu unatupenda. Tutakapokutana tena kuendelea na mkutano, Mwenyezi Mungu tutasema ni asante. Asante kwa sababu unatupenda. Jalia mmoja wetu, bariki mifuko yao, bariki kazi ya mikono yao, na katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amina.